Bwana we ya? Una milioni 2, eh? Unataka shamba, eh? Unakuja unanunua huku. Huyu mwanangu huyu shamba lake si ndio lile ambalo lilikuwa na wakati tunakuja kununua vimiti vilikuwa hapa kidogo. Ona mamiti ambao sasa hivi alivyokuwa marefu, eh? Eh? Amepanda miti yake, usinunue shamba ukaache hivyo, panda miti. Hmm? Panda miti, ona sasa hivi ni msitu hii ni mali tayari. Eh? Eh? Sasa huyu angekuwa amepanda michikichi sasa hivi hapa angepewa mkataba milioni 12. Waoneshe sasa. Ehe, unaona sasa kati ya watu magenius ni huyu hapa. Wameona mchikichi, waoneshe. Waoneshe mchikichi. Hmm? Waoneshe. Umeona sasa? Haya, geuzie kwa kamera. Huyu jamani ana akili sana. Amepanda machikichi. Haya hapa. Hapa mwakani anaanza kuvuna huyo mchikichi. Akianza kuvuna havuni yeye, kiwanda cha sabuni kinakuja kuvuna chenyewe. Milioni 12 kwa mwaka anapata. Ona watu wamejanjaruka sasa hivi machikichi, machikichi, mtu anaweka machikichi. Hmm? Eh bwana we, yaani hamna kitu kinaenda kuwa rahisi kabisa kuja kutengeneza hela kama sasa hivi kama ukulima, eh? Na ukulima sio ule ukulima wa mateso, ukulima wa kutumia hii this stuff, hmm? This stuff between your ears, eh? Katikati ya hii bwana masikio, tumia hii ndonga, eh? Kati ya upuzi usiwahi kufanya kwenye maisha yako, eh? Ni kuacha kununua shamba. Kati ya vitu vya kipuuzi sifanyi mimi, kila mwezi nahakikisha nanunua shamba. Hmm. Kwa nini? Nitaweka machikichi. Machikichi ndio dili sasa hivi hapa town. Eh? Umeona bwana mashamba.